Tumekuwa na operation ya kuwakamata madereva wanaoendesha vyombo vya moto barabarani ambao wamekuwa wakitumia vyombo hivyo pasipo kusajiliwa, lakini wengine wamekuwa wakitumia vyombo hivyo vya moto kutembea barabarani huku vikiwa vimewekewa miungurumo ambayo haikuwepo katika uhalisia wake. Magari yanatembea yakiwa yanatoa miungurumo ya kutisha iliyotengenezwa kwa makusudi na watumiaji wa vyombo hivyo. Miungurumo hiyo inatokea kwenye exhaust pipe, hivyo kusababisha taharuki kubwa kwa watumiaji wengine wa barabara, lakini hivyo kusababisha taharuki kubwa kwa watu wengine ambao pia wanakaa au wanafanya shughuli zao karibu na gari ile au chombo kingine cha moto kinapopita kilichowekewa mifumo hiyo. Wengine wamekuwa wakijikuta katika hali ya kupata magonjwa ya mshtuko, lakini pia kupata taharuki kubwa wakidhani pengine ni matukio ya kihalifu yanafanyika na wananchi kukosa amani. Sasa kwa sababu hizo, Jeshi la Polisi limeamua kufanya operation katika mkoa wa Mwanza ambapo jumla ya madereva 23 wamekamatwa na magari 14 yamekamatwa, pikipiki za magurudumu nane zimekamatwa na pikipiki ya magurudumu matatu moja imekamatwa kutokana na uvunjaji huo wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Na ndugu waandishi wa habari, operation hii ni endelevu, itaendelea kufanyika katika mkoa wetu ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaishi akidhani kwamba yuko juu ya sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Tunataka kuona utulivu unaendelea kuwepo katika mkoa wetu na makundi yote yanayotumia barabara yaendelee kuitumia yakiwa salama bila kuletewa usumbufu wa aina yoyote. Ndugu waandishi wa habari, hata hivyo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza linapenda kutoa shukrani za dhati kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza ambao tumekuwa tukishirikiana nao tangu mwaka huu umeanza katika kuzuia na kudhibiti matukio ya uhalifu na matukio ya usalama ya ajali na matukio mengine ya kiusalama katika mkoa wetu. Wananchi wamekuwa wakituunga mkono na kutupatia taarifa mbalimbali ambazo zinasaidia kudhibiti uhalifu na zinasaidia kuzuia uhalifu mwingine usitendeke, hivyo kufanya mkoa wa Mwanza kuendelea kuwa mkoa ambao uko salama, uko tulivu, umekuwa na operation ya kuwakamata madereva wanaoendesha vyombo vya moto barabarani ambao wamekuwa wakitumia vyombo hivyo pasipo kusajiliwa, lakini wengine wamekuwa wakitumia vyombo hivyo vya moto kutembea barabarani huku vikiwa vimewekewa miungurumo ambayo haikuwepo katika uhalisia wake.
Na amani.
Magari yanatembea yakiwa yanatoa miungurumo ya kutisha iliyotengenezwa kwa makusudi na watumiaji wa vyombo hivyo. Miungurumo hiyo inatokea kwenye exhaust pipe, hivyo kusababisha taharuki kubwa kwa watumiaji wengine wa barabara, lakini hivyo kusababisha taharuki kubwa kwa watu wengine ambao pia wanakaa au wanafanya shughuli zao karibu na gari ile au chombo kingine cha moto kinapopita kilichowekewa mifumo hiyo. Wengine wamekuwa wakijikuta katika hali ya kupata magonjwa ya mshtuko, lakini pia kupata taharuki kubwa wakidhani pengine ni matukio ya kihalifu yanafanyika na wananchi kukosa amani. Sasa kwa sababu hizo, Jeshi la Polisi limeamua kufanya operation katika mkoa wa Mwanza ambapo jumla ya madereva 23 wamekamatwa na magari 14 yamekamatwa, pikipiki za magurudumu nane zimekamatwa na pikipiki ya magurudumu matatu moja imekamatwa kutokana na uvunjaji huo wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Na ndugu waandishi wa habari, operation hii ni endelevu, itaendelea kufanyika katika mkoa wetu ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaishi Akidhani kwamba yuko juu ya sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Tunataka kuona utulivu unaendelea kuwepo katika mkoa wetu na makundi yote yanayotumia barabara yaendelee kuitumia yakiwa salama bila kuletewa usumbufu wa aina yoyote. Ndugu waandishi wa habari, hata hivyo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza linapenda kutoa shukrani za dhati kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza ambao tumekuwa tukishirikiana nao tangu mwaka huu umeanza katika kuzuia na kudhibiti matukio ya uhalifu na matukio ya usalama ya ajali na matukio mengine ya kiusalama katika mkoa wetu. Wananchi wamekuwa wakituunga mkono na kutupatia taarifa mbalimbali ambazo zinasaidia kudhibiti uhalifu na zinasaidia kuzuia uhalifu mwingine usitendeke, hivyo kufanya mkoa wa Mwanza kuendelea kuwa mkoa ambao uko salama, uko tulivu, uko na amani.